Mashabiki wa Simba na Yanga tunazungumza lugha moja na ushabiki wetu ni wa kitaalamu kweli kweli, tunapendana, tunaheshimiana, na ndio maana leo nimepata nafasi ya kuja kushiriki nanyi hapa. Na nianze tu kuchukua fursa hii kwanza kabisa kuwapongeza sana klabu ya Simba kwa hatua hii kubwa ambayo mmeifikia. Ni hatua ya maendeleo makubwa sana, mageuzi makubwa kwenye mpira wetu wa miguu Tanzania. Ni hatua ambayo tunatamani kila klabu hapa nchini iifikie. Leo mnagawa kadi ambazo za kiwango cha juu sana kwa wanachama wenu, ambao pia itatoa fursa wanachama kupata huduma mbalimbali kupitia kadi hiyo, na naamini kabisa na klabu nyingine hapa nchini zitaiga jambo hili jema kabisa kwa ajili ya manufaa ya mpira wetu, lakini kufanya mpira wetu uwe professional zaidi. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya Yanga, na moja kati ya jambo ambalo katika mapendekezo yetu tuliyapendekeza pia ni mfumo kama huu ambao unakwenda kuleta tija na mageuzi makubwa sana, kuwatumia wanachama wa klabu husika kwa ajili ya kujenga klabu. Na tunaamini kabisa ukizunguka Afrika, katika nchi ambayo watu wanaupenda sana mpira na timu hizi mbili kubwa zinaongoza Tanzania kwa mashabiki, ni nchi ya Tanzania kwa Simba na Yanga. Nilikuwa nazungumza siku moja na aliyekuwa kocha wa Yanga Mwinyi Zahera, alikuwa ananiambia anashangaa sana, kila akienda kila mkoa anapata mapokeo tofauti. Na jana nilikuwa na Senzo ananiambia amezunguka Afrika lakini hajaona kazi ambayo inafanyika hapa Tanzania, kwamba kila uwanja akienda washabiki wa Simba wamejaa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tukiwatumia washabiki wetu hawa vizuri, tuna uwezo wa kupiga maendeleo makubwa mbele na klabu zetu zikapata heshima kubwa na tukajikwamua kiuchumi kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo Mheshimiwa Spika, sisi tunaunga mkono jambo hili jema kabisa, na msije mkaona kwamba Yanga wameiga, ilikuwa katika mipango pia, na sisi tutakuja katika timu kama hii ya kugawa kadi. Mheshimiwa Spika, la mwisho, tumekuwa na mahusiano mazuri sana na wenzetu wa Simba. Na Mheshimiwa Spika, hapa bungeni tumekuwa tunacheza mechi zetu za kuchangia kati ya Simba na Yanga. Wenzangu wa Yanga wamenituma ni kuombe Mheshimiwa Spika, kwa sababu hatujakutana mara nyingi sana wabunge wenzetu wa Simba, tunaomba kama itawezekana mwaka huu tupate tena mechi ya wabunge wa Yanga na Simba, kwa sababu ya mwisho Mheshimiwa Spika, Yanga walishinda mabao 5-2, na mwaka huu tunataka tuvunje rekodi Mheshimiwa Spika, tuongeze idadi kidogo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.